Ya Angel Yee hujafuatilia, watu watakuwa wamekutagi sana.
Sifuatilii interview zake.
Ukipata muda baadaye.
I get 100 tags. I don't read tags. I don't go to tags. I have 7 million followers, kakaangu.
Aha. Eh,
Mimi natagiwa kuanzia asubuhi mpaka asubuhi ya kesho.
mpaka kesho kutwa.
Interview za Diamond Platnumz sizifuatilii.
You don't watch kabisa.
Kwa hiyo wewe kama una swali lako, go direct to your question.
Sawa. Mashabiki zako wengi wanauliza ni kwa nini haikuwa rahisi kwa Mbosso na Zuchu kufanya collab akiwa WCB Wasafi. Yeah.
Jamani,
Tumalizane nao Zuchu hao kwa sababu
kweli mambo mazuri hayataki haraka. Umezaliwa Tanzania kweli wewe?
watu wamesema ile ilikuwa bonus track, lakini watu hawataki kuongelea
Penzi nalilogesha, nampa mchichale, vinono vya kunenepesha, sambusa ya nyama tele.
Zuchu.
Baada ya hapo, for your love.
Aha.
Au ile ilikuwa mimi na wewe. Maki, it doesn't make sense. Wewe ni mwandishi wa habari, you have to do your research before you come here.
Yes, I'm good. Na ndio maana nakuuliza hichi kitu Zuchu. Kwa nini watu
That is not a factual answer. That is not a factual question. Yaani hilo swali halipo kwenye facts.
naenda kwenye swali langu sasa.
Ama anaongea uongo jamani?
Naenda kwenye swali langu. Naenda kwenye swali langu Zuchu.
Okay.
Urafiki wako wewe na Mbosso. Hatujawahi kukuona wewe ukimsifia Mbosso, always say kwamba Mbosso ni msanii mzuri, lakini kuna ule ukaribu ambao tulikuwa tunamuona wewe na Divoice, wewe na Lava Lava, it's not the same kama ambavyo ulikuwa ukiball na Mbosso, hatuoni kwenye maeneo mengi sana.
Wewe ushaniona mimi na msanii gani kwanza? Hebu tuanzie hapo.
Nazungumzia wasanii wa WCB wote, Divoice, yes,
Kama nani? Mimi na Lava Lava tuna ukaribu huo kwamba naenda kwake.
sio sana.
Sasa kwa nini umuulizi yeye?
Matukio yako na Mbosso yalikuwa ni machache sana akiwa WCB.
You see, one thing about media za zetu. Kuna kitu ambacho tena jana nimetoka kuongea na kakaangu mmoja anaitwa Rich Msafi. Kuna kitu ambacho negativity, yani nyinyi inawafeed, yani inawafurahisha to a point where kukiwa hakuna tatizo, you even come with a wrong fact kutengeneza tatizo. Mbosso is my brother. Mbosso ni msanii ambaye mimi sifanyi collab na wasanii wengi, but mimi na Mbosso tuna nyimbo hizo. Ashua ulikuwa ni bonus track, but bonus track is still my track, kakangu. One of the best songs. Sijui umenielewa. For Your Love was my song. Ashua ni wimbo wake ambao alinitunuku mimi. For Your Love was my song ambao nilimpa yeye. So that exchange does not come kama watu hampendani. Mbosso is my brother. And there's nothing kama hiko. Kwa sababu kwanza sijawahi hata kusikia swali kama lako kokote, na kwa jinsi wa Tanzania wa blogger walivyokuambia hilo swali ningekuwa nalipata toka sijui nini. We are just not, we don't hang out together. Hata kipindi tuko kwenye label pamoja, tulikuwa tunakutanishwa kwenye matukio na studios. I don't go to his house, he doesn't come to my house. Lakini mimi nishafanya shughuli pale nyumbani, Mbosso akaja. Sasa wewe unaongelea mahusiano gani ambayo yameharibika? Mimi hicho ndo ambacho sikielewi. So there's no problem and don't create it. It's not there.
Okay, fine. Sawa.
Kaka hapo swali lako.
Bwana, mimi naitwa Gadizo, natokea Global TV.
Yeah.
Nikupongeze, actually watu wengi wameshakupongeza, lakini swali langu ni kwamba wakati dada yako Nandy anaingia kwenye mahusiano, lakini baadaye anabahatika kupata mtoto, kuna watu like walikuwa wanamuongelea vibaya, like hawezi kufit kwenye muziki tena, na hizo comments zilikuwepo.
Yeah. Why?
Natamani kupata mtazamo wako kuhusiana na unaamini nini kwamba ukipata ujauzito still wewe ni msanii, kuna chochote kinaweza kikawa kinapungua, kwa sababu tumeona pia record label kama Roc Nation imefanya hivyo kwa msanii kutoka Nigeria. Kuna hizo tetesi kwamba hatakiwi kupata ujauzito au kuonekana na kwenye mahusiano ya aina yoyote. Natamani kupata take yako kuhusiana na hili.
So hapo swali ni kwamba watu walivyomwambia Nandy, do I think it's sahihi ama sio, ama what is the question?
Nachotamani kufahamu kwamba unaamini kwamba ukipata mtoto, yeah.
Kwa msanii wa kike akipata mtoto anakuwa hafit kwenye nafasi. So I will mention a couple people including my mom. Mamangu mimi, tusikilizane kidogo samahani. Mamangu mimi ni moja kati ya wakongwe wachache ambao wame stand out kwenye taarabu akiwa tayari ameshatuzaa watoto wake wote wanne. Na kipindi kile mnamjua nyinyi Khadija Kopa watoka Y2K. Sisi wote tushazaliwa.
So that question really ni watu ambao wanapenda kuproject uoga kwa wanawake na kutaka kuwarudisha nyuma kwenye ngazi ya kifamilia. Tiwa Savage ni msanii ambaye yuko very successful, lakini amezaa, hajazaa, amezaa. Cardi B ana watoto watatu. Sasa hivi albamu yake hajatoa album for 7 years, lakini bado ameweza kumaintain status. Sasa hizi ni rapper wa pili duniani wa kike mwenye hela nyingi zaidi. So I feel like ni mtu tu na namna unavyocheza karata zako, and so far Nandy is doing so good. She's doing very well. Kwanza mi naona hata namshangaa na superpower gani ameweza kujuggle yeye kuwa mke na kuwa mama na kuwa msanii. Mi sijai kuona show Nandy ameshindwa kuhudhuria kwa sababu eti mtoto analia. Hatujai kusikia au kuna mtu yote ashawahi kusikia. So she's doing really well. Ila tu ni taswira za watu na watu wanapenda kuproject fears kwenye maisha ya watu, especially wanawake, kutaka kuwarudisha nyuma kwenda kupursue level ngazi ya kifamilia, which I feel like kwa binadamu yoyote family is also important. So siamini kwamba eti kuzaa kunarudisha nyuma au sijui Ira amepewa hiyo mkataba. Kwanza ni kama ulivyosema ni tetesi, we don't know if it's true. Na internet, mimi na wewe tunajua kama internet inaweza kuzua vitu vingi vikubwa ambavyo sometimes hata havipo. So yeah, that's what I feel. Thank you.
Okay, swali la mwisho hapa Zuchu.
Yeah, maswali yanatosha.
Naitwa Isaac Matogoro kutoka Chazi Media na maswali mawili kwako wewe Zuchu. Swali langu la kwanza ni nikupongeze kwanza kwa project yako mpya ya Amanda.
Thank you.
Kumekuwa na comment nyingi sana na nahitaji kufahamu, je, katika maisha halisia sasa ambayo sio ya kutafuta content,
Yeah. Tusikilizane jamani, mwenzetu anauliza swali.
kuna maamanda wengi waga wanapiga simu kwa mume wako na waga unaihandle vipi? Na swali langu la pili ni nilikuwa nikisikia, unajua Zuchu ukicomment kidogo anakublock. Sasa juzi nikaona Insta story umeandika kwamba wewe ni queen wa blocks.
I'm the queen of blocks. I am. I am.
Huoni kama maybe kuna watu wana comment kwa kutaka maybe wajibu na wewe una block? Shida ni nini?
Okay.
Kwa nini unapenda kublock watu?
Okay, hiyo ya kwanza ya kwamba maamanda wanapiga simu, wapige, kusema za ukweli, I do not concern myself with things that haven't been shown to me. Kitu ambacho sijaonyeshwa sikifuatilii, simu ya mume wangu ni yake. Sifuatilii, siigusi. Hivyo vitu nilifanya utotoni, kwenye utu uzima wangu sitaki matatizo ya pressure na magonjwa yasiyopona. Kwa hiyo no, sigusi simu yake. And I don't know kama anapigiwa na maamanda, all I know akifika nyumbani hakuna anayepiga. Na kuhusu kublock, I do. I block. I will block you 2 minutes away. Yani from afar away, nikikuona you are negative, I am blocking you from there. And I really do not care, to be honest with you. Hata kama wewe kama lengo lako ilikuwa kuja kucomment ili uniprovoke. Sawa. Sasa kama mimi nakukera sana, si nikusaidie nikublock usinione. You understand? Because in real life, why would you follow me and you are so irritated? Eti. Sasa nakusaidia, mimi ile naona kama kapumzike bwana. Kwa yani I don't care, I am the queen of block, I will block you a mile away. Na mtu kama unakuja kwenye page yangu kucomment, sisomi, lakini nikifanikiwa kuiona naweza kukujibu kwa sababu najisikia kukujibu kama ulivyo comment, and also I will block you because it's my account, bando ni langu, na wewe hunipendi, so let me just help you out. So yeah, I really don't care and I don't take it too personal. But kujibu swali lako, I do block people. I block the shit out of people. I block. I am the queen of block. Yeah, thank you.
Hongera sana Zuchu. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, sauti dume ya mwanaume. Nimependa leo kukuona hapo mbele. Kwanza hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, lakini pia hongera kwa mziki mzuri ambao unaufikisha kwenye masikio yetu.
Asante. Asante.
Swali langu ni kwamba kabla ukuingia kwenye ndoa na sasa hivi uko kwenye ndoa, ni vitu gani ambavyo huvifanyi ulikuwa unavifanya mwanzo, sasa hivi lazima muheshimu mume wako? Lakini pia swali langu la pili, African Star, nywele zao hizi ni nywele gani ambayo ukisuka Diamond Platnumz akikuona tunasema wow?